Kipkeino Classic itakuwa zinaandaliwa siku ya Jumamosi kwa maana tarehe 20 Aprili mwaka huu, na ni kwamba washikadau na wanahabari wa michezo wameweza kupokea mafunzo ya uwekezaji kutoka kwa benki ya ABSA ambayo inadhamini mashindano ya mbio za Kipkeino Classic. Na kumbuka kwamba wanahabari wa michezo walipokea mafunzo mbalimbali ikiwemo utangazaji na uandishi wa taarifa inayojumuisha vile vile uandishi wa taarifa wa mbio za Kipkeino Classic ambayo yatafanyika hapa jijini Nairobi katika uga wa kitaifa wa Nyayo.
So when you think about the fabric of our communities, sports have a big role to play in building that fabric. And we recognize that as a brand. And we recognize the positive role that sports play in forming the communities where we operate. And because we operate in those communities and we need license to operate in those communities, we therefore have to align ourselves with things that are dear to the people that we work with.
We were educated about financial literacy. As I said during my presentation, one of the major problems we face as sports journalists is that we don't have the financial literacy. Sometimes we make a lot of money when we are still working in the newsrooms, but when redundancy comes, about a year or two, you find guys going into depression because they didn't save well. Now we've been taken through that comprehensively, and guys know what to do. We also discussed about the coverage of athletics with the ABSA Kipkeino Classic coming on 20th this week. We've really learned a lot how we can take sports coverage to the next level. And I think the opportunities are so many.
Naam, barabara kabisa. Kumbuka kwamba